Kwenye makala maalum tutakueleza jinsi baadhi ya mimea inavyotumika kwa matibabu, urembo na hata kitega uchumi. Marhaba na kutakia heri za mwaka mpya wa 2015. Mwaka mpya wa 2015 ulikaribishwa kwa sherehe za kila aina. Hapa jijini Nairobi, maelfu ya Wakenya walimiminika katika maeneo ya burudani kukaribisha mwaka huu. Ilhali kwa wengine huu ulikuwa ni wakati mwafaka wa kutoa shukrani kwa Maulana kupitia ibada na nyimbo za sifa. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud alizuru maeneo mbalimbali ya hapa jijini na kutuandalia mkusanyiko wa shamra shamra hizo.
Kama jiji kuu la taifa hili, mji wa Nairobi Jumatano usiku uliongoza kukaribisha mwaka mpya kwa shamra shamra katika mitaa mbalimbali na viunga vyake.
Yako mazee kuko nini yako iko sawa. Wakienda kuanza kuona maflash hapa.
Licha ya tishio la ugaidi, maelfu ya waumini wa dini ya Kikristo walimiminika katika maeneo ya ibada kumuomba Maulana awajalie kuwa na mwaka mpya ulio na fanaka.
I need to wake up tomorrow morning knowing that my brothers in Isibania and the others in Nyahururu or Mombasa can live in harmony.
Oh, my plan for tonight, my plan, look at these people here. They're all drinking. But I'm a responsible young man. 2015 is coming. What about tomorrow? So I need to go home, reflect about 2015.
Wakubwa kwa wadogo hawakusazwa kukaguliwa kwa lengo la kuimarisha usalama, na maombi maalum yakafanywa kwa waumini kuwapa imani tosha ya kuukaribisha mwaka huu.
Watch KTN. 2015, new things.
Na katika barabara za jiji kuu, maelfu ya Wakenya walifurika katika vilabu mbalimbali kujiburudisha kwa mbwembwe za kila aina. Runinga unayoienzi ya KTN haikuachwa nyuma kuwatumbuiza wakazi wa jiji la Nairobi kwa midundo ya kila aina kutoka kwa wasanii mbalimbali. Hayawi hayawi mwisho huwa. Tarehe mosi mwezi Januari mwaka 2015 ukawadia. Mwanga wa fataki ukashuhudiwa kutoka maeneo mbalimbali ya jiji hili na kutoa nuru iliyokaribisha mwaka 2015. Mwanga huo wa fataki ulipaa kutoka maeneo maarufu ya burudani inayofahamika kama Carnival. Vyakula vya kila aina vile vile viliandaliwa, na kama ilivyo ada, wakazi wa Nairobi wakabugia vinywaji mbalimbali. Ikiwa siku ya kwanza ya mwaka 2015 ni siku iliyokaribishwa na mbwembwe za kila aina, huku Wakenya walio na matarajio mapya wakikaribisha mwaka huu mpya kwa kutembelea maeneo ya burudani, kusherekea na jamaa na marafiki. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Naam, kwingineko, hotuba ya rais ya mwaka mpya ilisheheni matumaini na ahadi ambazo serikali yake inatizamia kuziendeleza hasa kimaendeleo. Vilevile Rais Uhuru Kenyatta aliwataka Wakenya kuja kwa pamoja na kudumisha amani. Rais pia alizungumzia changamoto za kiusalama tulizokumbana nazo kama taifa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, pamoja na kuwataka raia kushirikiana na serikali katika kupambana na visa vya ugaidi humu nchini.
Indeed, as you make your personal resolutions for the new year, let us also make resolutions for our nation. In 2015, my administration will accelerate the progress we have made since our inauguration nearly 2 years ago. More vulnerable people will enjoy greater social protection. We will continue to strengthen devolution as the one sure path to prosperity, pursued within the framework of a unitary state as provided for by our Constitution. We as a country continue to discover deposits of oil, gas, coal, iron ore, rare earth minerals across our country.
My administration is committed to ensure that this wealth becomes a source of prosperity and for the current and future generations as well. In this regard, we have finalized drafting laws to guide and to regulate exploration, utilization, and value addition of these resources. This is because this God-given wealth must never become a curse to our people.
Na barabara kabisa, ikiwa tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na sherehe za mwaka mpya, ni kwamba sherehe sawia za kukaribisha mwaka mpya ziliandaliwa katika sehemu mbalimbali za humu nchini. Nicholas Wambua na maelezo zaidi kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa.
Tamasha za mwaka mpya zilinoga katika kaunti tofauti, Wakenya wengi wakifurika maeneo ya burudani kujipa raha na kuaga mwaka 2014. Katika kaunti ya Machakos, wenyeji na hata wageni wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Alfred Mutua walifurika uwanja wa People's Park ambako densi na maonyesho yaliandaliwa.
2015 natarajia miujiza yake Mungu Mwenyezi.
Wakazi wa Kisii nao hawakuachwa nyuma. Vinywaji na densi ilitawala maeneo ya burudani. Gavana James Ongwae alijumuika na wenyeji katika uwanja wa Kisii Sports Club katika hafla hii ya kukaribisha mwaka mpya. Nako Kakamega hali ikawa ni ile ile. Sherehe katika kaunti ya Bomet ziling'oa nanga mapema jana, na wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu walikuwa na kila sababu ya kusherehekea wakiwa mjini Eldoret. Siku, saa, dakika na hatimaye sekunde zikakatika na rangi hizi zikaashiria mwaka mpya uliongojewa na Wakenya kwa hamu kubwa. Nako mjini Kisumu, baadhi ya washiriki wa dini ya Kikristo walikusanyika makanisani kumshukuru Mola, kila mmoja akiwa na ombi lake.
Mungu aendelea kunipatia uhai na kulinda familia yangu.
Azimio yangu mwaka wa 15 ni kuwa kijana mzuri wa.
Tunawatakia Wakenya wote mwaka mpya wa heri na wenye kila aina ya ufanisi. Nicholas Wambua, KTN Leo.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa ya tanzia ambapo watu watano wamethibitishwa kufariki katika hafla ya kidini iliyoongozwa na mhubiri David Owuor katika uwanja wa Kaptembwa huko Nakuru. Watano hao walikuwa wameenda kutafuta uponyaji wa magonjwa yao kutoka kwa mhubiri huyo na kisha kukumbana na mauti yao. Afisa mkuu wa polisi katika eneo la Nakuru, Bernard Kioko, amesema kwamba waliofariki walikuwa na imani kwamba wataponywa magonjwa yao watakapofika mbele ya mhubiri Owuor. Kwa sasa miili yao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha kaunti ya Nakuru. Kwingineko, mtu mmoja ameaga dunia huku wengine 17 wakijeruhiwa vibaya kwenye ajali iliyotokea katika barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Ajali hiyo ilihusisha matatu na ambulensi ya shirika la Msalaba Mwekundu. Walioshuhudia ajali hiyo wamemlaumu dereva wa ambulensi kwa kutozingatia sheria za trafiki. Ajali hii imetokea wakati ambapo Wakenya wameanza mwaka na ajali nyingine mbili, moja ikiwa ni ile iliyotokea asubuhi ya leo katika eneo la Maanzoni ambapo vijana wanne walipoteza maisha yao na huku matatu moja ikigongana na lori katika barabara ya Embu kuelekea Meru.
Ni katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret ambapo sherehe za kukaribisha mwaka mpya zilikatizwa baada ya matatu kuhusika katika ajali na matokeo yake ni mabaki haya.
Mtu mmoja aliaga dunia huku wengine 17 wakiwemo watoto watano wakijeruhiwa vibaya katika ajali hii iliyohusisha matatu hii na gari la kubebea wagonjwa mahututi la shirika la Msalaba Mwekundu.
Sasa kufika hapa hivi karibu St Mary's hapa hivi, all of a sudden nilikuwa tu nimesikia bang, nikaona darkness, nikajipata nimeanguka mbele. Sasa kitu ilinisaidia kabisa, nilikuwa nimeweka seat belt.
Nilikuwa tu nimelala, mi nikasikia tu tumerotate hivyo.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, dereva wa gari la kubebea wagonjwa mahututi alikuwa akiendesha gari hilo kwa mwendo wa kasi na kusababisha ajali hiyo.
Hiyo gari ya ambulance ilikuwa mwendo wa kasi ikipanda kwa huo mlima, na imetoka upande wake ikasonga mpaka mkono wa kushoto, mahali ambapo hiyo Nissan ya 2NK ilikuwa inateremkia.
Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya St Mary Mission wanapoendelea kupata matibabu.
Many of them are critically injured. The theater team is still working on them.
Msimamizi wa hospitali ya St Mary Seth Manea amehimiza madereva wanaotumia barabara hiyo kufuata sheria ili kupunguza maafa zaidi kutokana na ongezeko la ajali za barabarani katika msimu huu. Fatma Pole, KTN.
Kwenye taarifa nyinginezo ni kwamba mwakilishi wanawake katika eneo la Kajiado Mary Seneta amewakashifu vikali wanachama muungano wa walimu humu nchini KNUT kwa kuitisha mgomo hasa wakati huu wa msimu wa kufunguliwa kwa shule. Seneta alisema kwamba amefadhaishwa na yale aliyoyataja kama mazoea mabaya kutoka kwa muungano huo anaosema kwamba huitisha mgomo kila mwanzoni mwa muhula. Seneta alimtaka katibu mkuu wa KNUT kujali maslahi ya wanafunzi ambao wataathirika pakubwa iwapo mgomo huo utafanyika. Aliwataka walimu kutafuta njia mbadala ya kuwasilisha malalamishi yao badala ya kufanya migomo itakayoathiri sekta ya elimu ya humu nchini.
Watoto wetu kila wakati watoto wetu wanapojitayarisha kufungua shule anaitisha mgomo. Kila wakati watoto wetu wanapokaribia mtihani anaitisha mgomo. Hiyo ni kustua wazazi wetu na walimu wetu. Hatutataka walimu wetu waonekane kwamba ni lazima waende mgomo ndio waweze kushughulikia.
Na basi barabara kabisa mtazamaji, hii leo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi wa Januari mwaka 2015, kama nilivyotangulia kusema kwamba nawatakia heri na ufanisi wa mwaka huu mpya, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, ni sharti tujifunze mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno chereko. Chereko ni furaha inayosababishwa kwa kutimia kwa jambo fulani. Mfano katika sentensi, kulikuwa na chereko katika maeneo mbalimbali ya humu nchini baada ya Wakenya kuukaribisha mwaka mpya kwa shamra shamra za aina yake.
Naam, karibu tena. Mimea au miti ina manufaa mingi kwa binadamu, kwani inazalisha vyakula, dawa na hata katika karne hii mafuta kutengeneza kawi. Katika pitapita zake sehemu za Ukunda, kaunti ya Kwale, mwanahabari Ali Manzu alikumbana na kikundi kimoja cha vijana wanaokuza mimea katika bustani, huku baadhi ya mimea hiyo ikitumika kwa matibabu, urembo pamoja na kuwa kivutio kwa watalii.
Miti ni dawa. Bila shaka kauli hii imethibitishwa zaidi na wanasayansi tajika ulimwenguni ambao pia wamethibitisha kuwa miti ina kirutubishi maalum kinachosaidia katika uzalishaji wa mafuta, mabadiliko ya anga, matumizi ya ujenzi na kadhalika. Kando na manufaa ya kisayansi kutoka kwa mmea, miti pia inasaidia katika tiba.
Miti iko na madawa, miti iko na vyakula na miti pia iko na maajabu.
Katika kijiji cha Mwamanga, sehemu ya Ukunda, kaunti ya Kwale, kuna bustani lililofanya vyema katika kukuza na kuimarisha umuhimu wa baadhi ya miti kiasi cha uwezo wao. Kuna kila aina ya miti ambayo walituonyesha namna inavyotumika.
Unamea, unatoa mashuke, alafu mashuke yanatoa maua, maua ndio haya unaona.
Huu ni mtoza au kwa kimombo funny grass, ambao pindi mashuke yake yanapopata maji ya mvua, tizama namna yanavyogeuka kama mshale wa saa.
Yale mashuke uzaa hizi ndio tunaita toza. Sasa hizi toza wakati zinaendelea kukomaa huwa zinasokotana sokotana mpaka zikishaisha zinaanguka chini, na wakati zinaendelea kusokotana kabla bado ziko juu, basi kukifanya mvua zazidi kusokotana na kukifanya jua zazidi kusokotana.
Hiyo ndio inaonyesha kukinyesha mvua.
Kukinyesha mvua ndio ni aula, ndio zinakusanyana.
Kando na maajabu haya, miti pia hujilinda yenyewe pindi inapohisi hatari ya kusogelewa na binadamu au chochote kile. Huu ni mfano wa miti aina hii ambayo inaposhikwa na binadamu, basi majani yake hujilaza na kutoa miba.
Baada ya kujikunja hivyo, alafu kuna miba inabakia. Kwa hivyo kama kuna kitu kibaya chochote ambacho kitauvamia, basi kitaanza kuathirika kupitia ile miba ambayo iko kwenye ule mti.
Ni bustani ambao pia Bashir na wenzake huitumia kwa utafiti wao wa tiba, jambo alilolifunza na kupewa mikoba na marehemu babu yake ambaye alikuwa akiagua wagonjwa kupitia mimea. Katika bustani hii watalii huja katika kutaka kupata taarifa na hata kuona miti ya aina mbalimbali. Kwa Bashir, baadhi ya watalii pia wanaufahamu wa matumizi ya baadhi ya miti katika bustani yake.
Don't touch me or touch me not. Huu mti ni palikuja babu mwingine katika sehemu hii akanieleza kwamba unatumika upande wa madawa, lakini hiyo ni black magic, mambo ya mapenzi. Sikumwamini, nilimwamini about 25%. Lakini hao Wafilipino walipokuja, nilipowafikisha katika mti ule, wakaniambia hii mti inatumika kwenye mapenzi. Hata sikuamini, nikawauliza inatumika mapenzi vipi? Akaniambia hii mti unakuja vile vile wanafanya Waafrika ndio vile vile wanafanya Wafilipino.
Kando na tiba, ukweli ni kuwa miti pia huweza kutumiwa kudhuru au kukuza mapenzi.
Na awamu ya pili, mfano
Hii ni kupitia michanganyiko fulani ya miti na kisha waganga kuitumia.
huu mti nautumia kwa upande wa magonjwa ya ngozi, yani skin disease. Nachukua majani yake na yaponda ponda, nachanganya na mafuta ya uto ama ya nazi, lakini muhimu ni ya uto. Ukishapondeka pondeka vile na ukishatia yale mafuta, mtu anajipaka.
Tangu enzi za jadi, miti imekuwa ikitumika katika mambo mbalimbali ikiwemo swala la tiba asili. Lakini katika siku za hivi majuzi, utafiti kama huu umefanyika katika sehemu hii umeonyesha wazi kwamba kando na tiba, miti pia inaweza kutumika kwa mambo mengine, kwa mfano kutumwa na hatimaye kuitikia wito. Ali Manzu, KTN Leo, katika sehemu ya Ukunda, kaunti ya Kwale.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Msimu uliopita ligi kuu ya humu nchini ya kandanda ilikuwa na msisimko wa kipekee miongoni mwa mashabiki, wachezaji na hata wadau tofauti katika kuboresha msimu huo. Marefa wa ligi kuu ya humu nchini walikuwa nguzo muhimu kuhakikisha kwamba kulikuwa na ufanisi mkubwa. Marefa wameridhishwa na ligi kuu ya humu nchini na kwa sasa basi ari yao kubwa ni kuimarisha ujuzi wao. Robinson Okenye na taarifa hiyo.
Kwa muda sasa marefa wa ligi kuu nchini wamekuwa kisingizio cha matokeo duni ya vilabu tofauti, huku wengi wakidai kuwa marefa hao huegemea upande mmoja ili kufaidi timu fulani. Licha ya madai hayo, msimu uliopita mambo yalikuwa tofauti, kwani wapiga vipenga hao walionekana kustadika kwenye fani hiyo. Licha ya msimu uliopita kukumbwa na visa vya utovu wa nidhamu kutoka kwa mashabiki wa baadhi ya timu za ligi kuu, ambapo mara kadhaa marefa walishambuliwa na baadhi ya mashabiki, changamoto kiasi cha haja zilizidi kuwakumba katika utendakazi wao.
The league was very competitive, though it had challenges here and there. That is there in life. But all in all, I believe the participants and especially the referees gave above 95%.
It was a bit challenging, and I want to imagine like so many people are enjoying, but coming to the close, everyone had to give the best.
Marefa hao ambao walinufaishwa na mafunzo zaidi mwishoni wa msimu huu na kuidhinishwa na shirikisho la kandanda duniani FIFA, wanahisi kwamba viwango vya urefa nchini vimeimarika ukizingatia na miaka ya awali.
So I know where we started up to mahali tuko sasa, tuko very high. And you can see how we are getting appointments za mechi za nje. That can show you that CAF wameona ya kuwa Kenya at least wamefika somewhere.
Initially, we lacked guidelines and we had no clear cut on what was to happen. But formerly, we used to deal with whom do you know for you to officiate. But today is about merit.
Wapiga vipenga hao sasa wananuia kuboresha fani yao msimu ujao, huku hari yao kuu ikiwa ni kushika doria kwenye mashindano ya kimataifa. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, tunapoanza mwaka mpya 2015, nakumbusha tu usihesabu mambo uliyoyafanya, bali fanya mambo yatakayohesabika na kutambulika. Mimi ni Ahmed Darwesh, nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.